Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake. Huwezi kumpa mtu haki kama kitu hakionekani. Tunaelewa ndugu zangu? Huwezi kumpa kitu kama haki kama kitu hakionekani. Ni kweli. Tumeipata manispaa, lakini manispaa imepiganiwa na Mheshimiwa mbunge Constantine John Kanyasu. Tunaona bungeni namna anavyojenga hoja kuhakikisha Geita inakuwa manispaa. Manispaa sio sifa kwamba utasoma pre form 1 mpaka form 4 peo cheti umemaliza tayari umejenga manispaa. Hapana. Binafsi nawapongeza wabunge waliopita. Walifanya kazi yao vizuri, wakamaliza, wakatoka, wakapishana wengine wakaja. Lakini alivyoingia Kanyasu, akaingia akiwa ni mtendaji kutoka ukuu wa wilaya. Si ndio? Ndio maana nasema vijana uzalendo kwanza, alafu ndipo maadili, uwajibikaji ionekane, si ndio? Alikuwa mwenyekiti wa vijana, alikuwa mlezi wa wazazi mkoa wa Mwanza, akawa DC, achilia mbali masomo ya kielimu. Manake huyo mtu amekuja na jambo, kaja Geita kaibadilisha, si ndio? Kaja Geita, kaja kama mtendaji wa serikali, mwajibikaji, mzalendo, mleta maono ya kweli. Sisi vijana ndio tunaongoza kwa kuilea rushwa, kwa kuiomba rushwa, kwa kuitumia rushwa na kwa kuleta sifa na takwimu mbovu kwenye serikali yetu. Kataa rushwa, zuia rushwa. Usitegemee kwamba upate cheo ama Izengo aje akupe mkopo alafu aje akusimamie kwamba umeenda kutumia mkopo ule kutoa rushwa. Ategemee urejeshe ule mkopo ukiwa umefanya kazi ya halali na kuifuta takwimu ya rushwa, kuondoa sifa ya Izengo kuwapa mkopo kwa mara ya pili. Linda usalama wako, linda usalama mwenzio, linda mali yako, linda mkopo wako, ili kusudi tuona vijana wengi matajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninazungumza sana hapo na vijana kwa sababu sifa kubwa mbovu ya matukio inatoka kwa vijana. Kitu ambacho hatukiombi serikali, kitu ambacho hatukipendi serikali, lakini kitu ambacho hatutakiwi kuoneana wivu kwamba ukipata wewe nimekosa mimi, ukipata wewe nitapungukiwa mimi, nikufanyie nongwa usifanikiwe ili weje? Kwa hiyo ukiona kikundi cha TK Movement ndani ya vikundi vya watu watano wamepata mkopo, punguza porojo ya kwenda kuharibu kile kikundi kisipate mkopo. Fanya kuiga, usifanye alichofanya yule aliyotoka TK Movement, fanya kingine ili kusudi ule uchumi uweze kuzunguka kwa kasi, kuwafikieni viongozi wote wa TK Movement ambao mumo humo.